Sababu mwanaume mwenzangu pale nyumbani ningekuja ingekuwa mambo ya ugomvi, kukorofishana, lakini hili lazima mlijue. Mlikuwa mnafanya ubishi wa bure. Huyu mtoto mie kumchukua akiwa bado mdogo, hapa alipo tayari mwanangu kasharibika. Naumia, mtoto hana adabu, hana malezi bora. Kweli shemeji, nimekaa kwa kuamini kwamba pale wewe upo kama mtu mzima, kumbe wewe hakuna kitu chochote kilichokuwa kinafanyika zaidi ya kuniharibia mtoto wangu.
Mkojani, unanitukana unajua.
Sikutukani,
Unanitukana na unatukana familia yangu.
ni washenzi sasa. Lazima mimi niwaambie, lazima niseme ukweli, tusifiche fiche vitu. Hivi kweli huyu mtoto umri huu ananijibisha mimi majibu, ananitukana umri huu? Akija kufika miaka 18, 15 huyu si ataniua mie?
Wewe ndio iko hivyo.
Si huyu hapa, kwani unamteta? Si huyu hapa?
Mjomba, muulize baba vizuri, nimemkosea nini?
Mtoto ameniambia nikuulize wewe baba yake. Amekosea nini mtoto?
Mimi wewe hujui ulichonikosea au unajitoa akili? Hujui ulichonikosea?
Ah, niongee kasi ilivyo kama unavyojua wewe.
Huh?
Nakuuliza niongee.
Uongee nini sasa?
Niseme.
Useme nini?
Niseme.
Useme nini sasa hapo?
Niseme kama kesi unavyojua wewe.
Usiseme, acha, sina kushtakia tabia zako nyingine. Achana na hiyo kesi ya jana, achana nayo.
Mjomba, mimi naona hapa kesi ishaisha. Kama unaondoka, nenda kamsalimie bibi yangu na mama yangu. Hapa naona kesi hamna tena. Au kuna kesi mzee?
Hakuna kesi, hakuna mwanangu. Hakuna kesi.
Basi mimi niko chumbani.
Haya, hakuna kesi. Aya, umeona? Umeona malezi ya kishetani? Nyie si mmeniletea jini. Haya, mtoto anapata wapi confidence ya kumsuta baba yake? Na Mungu hafichi mnafiki. Hapa hapa upo mtoto kaonyesha tabia za kishenzi. Si huyu hapo mtoto wenu mliokuwa mnamng'ang'ania? Haya, mtoto ndo analelewa hivi. Hapa pana mtoto hapa.
Umeshindwa kuongea mbele yake, unakumbuka?
Kuongea nini sasa wakati mtoto hana adabu? Si umejionea mwenyewe? Mtu ukilalamika unaonekana mkorofi, unaonekana una ukoroni. Haya, huu ndo uzungu mmesema mtoto mnalea kizungu. Uzungu.
Nini tena? Unamwongeleshaje mjomba wangu hivi?
Well,
Kesi ipo haipo?
isha baba.
Sema kama naendelea na mimi niingie.
Wewe ulisema kuna kesi wewe.
Hakuna kesi.
Wewe ulisema kuna kesi hapa.
Hakuna.
Hakuna tatizo.
Hakuna baba.
Kesi imeshaisha.
Imeisha.
Imeisha?
Eh.
Sema kama haijaisha.
Si nimekujibu imeisha.
Imeisha.
Au
Mimi naona kama bado.
imeisha. Kesi imeisha.
Mjomba, kesi imeisha bado?
Naona kama bado.
Imeisha mwanangu, imeisha.
Imeisha?
Imeisha baridi barafu. Hakuna kesi hapa tena. Kapumzike baba. Naongea na mjomba wako.
Haya.
Haya. Haya. Zaeni nyie.
Baba na mtoto mmekutana. Ila mwanangu wewe.
Ndo malezi yenu ya kizungu wewe.
Nitamuita yule.
Ah,
Ah, nimuite? Nimuite?
ah.
Ah, anko.
Ah, ah. Njoo tuongee nje.
Anko.
Ah, njoo tuongee nje bwana.
Anko.
Njoo acha. Anko, acha hebu tuongee nje tu.
Anko.
Hebu njoo huko tuongee.
Namuita mimi.
Bana njoo bana.
Anko.
Shemu njoo huko bana.
Anko.
Yaani unajua shilingi.
Rafiki yangu wewe ni shida tu.
Ah, sio shida tupu.
Wewe ni shida, mimi nakwambia ukweli, wewe ni shida.
Pale ilivyo mazungumzo hayawezi kumalizika shemeji.
Yaani rafiki yangu wewe mimi nakushangaa sana wewe.
Ah, lakini wewe mwenyewe umeona sasa.
Mimi labda nikuulize kitu wewe. Wewe ulikuja nyumbani ukasema kwamba shida yako ni mtoto, uishi naye, ndio sio?
Ndivyo.
Sasa hebu niambie, mtoto wako amekuwa na tabia kama hizi kweli? Unajua leo nimekushuhudia kabisa unashindwa, mtoto anakumeza. Amekumeza mpaka mwisho mzee.
Sasa ile ni wewe uone kwamba mmenipa mtoto tayari ni uozo.
Uoze.
Hivi kweli mtoto anaweza kumjibisha babake vile?
Swali langu mimi linakuja ni moja. Wakati mimi nakaa naye pale nyumbani yuko na mama yake na bibi yake. Lini mimi kanijibu hivyo au lini kamjibu mama yake au lini kamjibu bibi yake kama anavyokujibu wewe pale? Lini hiyo?
Kwa sababu sasa labda hii tuseme mmemtuma au
Kwa sisi nawe nani kamharibu mtoto?
mtoto nimekaa naye sijamaliza hata wiki mbili. Tayari mtoto kashafikia hatua ile, haniogopi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto wako amekushinda. Mtoto umeng'ang'ania kutoka pale nyumbani umekuja naye hapa, mtoto amekuwa sio yule ambaye sisi tulikuwa tunakaa naye pale. Jambo lingine, hiyo kesi ambayo mtoto anaisema kesi imeisha haijaisha, imeisha haijaisha, ni kesi gani?
Si kesi ya utovu wake wa nidhamu.
Kesi gani hiyo?
Si hapa tunaongelea kwamba hana adabu, ana kesi gani na mie mtoto mdogo?
Unajua kama kuna kitu hapo?
Kuna kitu gani hapo?
Yaani mtoto ana siri fulani anayo ambayo wewe unasikia aibu akiisema. Uongo kweli?
Aibu yake, yani pale naona aibu mie kwani aibu zake.
Wewe ndio unaona aibu kwa sababu gani? Mtoto anasema mjomba, kuna kesi hapa. Je, niongee? We kimya kabisa mzee, unababaika mbele ya mwanao. Wewe sio baba mzuri kwa mtoto huyu.
Sasa mimi nasema hivi, mkimkuta hospitali huyu mtoto, sitaki lawama, sitawashirikisha malezi yake tena. Nitapambana naye mpaka atanyoka. Bado mbichi usamaki na mkunja vizuri tu.
Hivi nikwambie kitu? Huyo ni mwanao mzee.
Sawa.
Ukitaka kumla, kumkatakata mapanga, fanya hiki na kile, utadili na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nimemaliza.
Sio mimi.
Hiyo jamhuri itadili, nitadili nayo kweli.
La mwisho mzee.
Kama jamhuri si kuleta daftari hapa au kumpa unga, hiyo jamhuri yenu nitapambana nayo.
Usinikoromee, ngoja sikia. Usinikoromee mzee.
Nakwambia sasa.
Unajua nimekusai muda mrefu mzee. Nimekusai muda mrefu sana. Usinikoromee nakwambia kitu. Umenipigia simu ya kijinga jinga afu nakuja hapa naongea mambo kijinga mzee. Afu nakuchukulia vipi mimi wewe mzee vipi wewe? Usinichukulie poa mwanangu, umesikia? Next time unipigie simu za adabu.
Sio za adabu.
Usinipigie simu kama wewe.
Sitapiga tena simu huko.
Au siwe? Au siwe?
Baridi.
Au siwe?
Baridi. Ondoka bwana, baridi, tushamalizana.
Usinifukuze mjinga mmoja wewe.
Nakufukuza si kwenye ardhi yangu.
Oya Mkojani. Usinifukuze mzee.
Baridi.
Usinifukuze mzee.
Yaani wewe na jamhuri ndo mtaungana kuja Sawa.
Usinipigie simu za kijinga jinga mimi wewe. Ndio.
Sawa.
Amekushinda mtoto unafanya mambo kijinga jinga bana.
Si ujeuri alafu mnaniambia kuna jamhuri.
Wewe nikwambie kitu wewe. Wewe nitadili na wewe.
Nini? Mimi mwenyewe nitadili na wewe pia. Ala mwanangu nisilie, mnaniambia kuna jamhuri.
Wewe. Wewe, wewe. Wewe.
Nini?
Njoo hapa.
Siji hapo.
Wewe njoo hapa.
Siji hapo.
Muone kwanza.
Basi nani toroki?
Mjinga nini wewe? Unanikulomeaje mwanangu? Wewe vipi?
Mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masudi. Wewe je?
Mimi naitwa Chorobi. Nimetoka zangu Bunju kwa mama yangu. Nimekuja likizo kwa mzee Mkojani, ndo baba yangu.
Ah, kumbe mzee Mkojani ni baba yako.
Eh.
Mkorofi sana yule.
Kumbe nawe unajua eh?
Eh, mtaa mzima wanajua.
Basi haya, nifurahi kupata rafiki.
Mimi pia. Aya, sikia rafiki yangu Chorobi. Ukipatwa na shida yoyote nifate mimi.
Asante, nawe pia ukipatwa na shida yoyote nifuate, nitakusaidia.
Sawa.
Vipi kaka za huko utokapo? Maana umeondoka umeniacha hapa na wasiwasi kama nini?
Sister bwana, kwa mimi nimeenda.
Ndio.
Yule Mkojani bwana ni chizi sana jamaa yule. Yaani alichoniitia ameshindwa kusema chochote.
Mhm.
Unaelewa?
Anamjua.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Yule mtoto wetu Chorobi kuna vitu anavyo, yani ana kama siri ambayo baba yake anayo.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Kwa sababu Mkojani anawaka, lakini Chorobi akitaka kusema neno, Mkojani ananywea. Sio tuko sawa hapo?
Mhm.
Kwa hiyo kikao chetu kimekwenda mpaka mwisho, ni maugomvi ugomvi tu ambao hata maana hayana. Mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba Mkojani yeye ndo ana tatizo.
Sasa nilikwambia.
Tena ana shida kubwa sana. Na yule mtoto wetu Chorobi ana hiyo siri ambayo tayari anayo, Mkojani anaogopa mtoto asiseme. Si umeelewa hiyo point?
Mhm.
Sasa mimi nimependa Chorobi akae pale kwa sababu inamtengeneza kuwa mtoto wa kiume strong.
Kwa Mkojani.
Ndio.
Kule kwa Mkojani akae.
Unajua sisi mimi wewe hunielewi eh? Ambacho hunielewi ni kitu kimoja tu kwamba najua unavyompenda mtoto wako, naelewa. Lakini mtoto yule ni mtoto wa kiume. Anapokaa pale sehemu ngumu, anajifunza ujasiri, unaelewa? Hata hivyo nikupe picha moja. Mimi leo nimemtazama Chorobi vizuri, nimekuja kugundua mtoto mmoja makini sana.
Mhm.
Unaelewa? Ana akili, ana upeo mkubwa, alafu ni mvumilivu sana.
Mhm.
Mimi naomba nikuaminishe kitu kimoja sister.
Ndio.
Hana haja ya kuwa na wasiwasi. Chorobi yuko sehemu moja ambayo ni ngumu kimaisha, lakini inamtengeneza kuwa mwanaume mmoja very strong.
Mhm.
Kwa hiyo jambo la msingi hapa, kama kuna shida itakuwa ni kubwa, simu si anayo, atatupigia.
Eh.
Chorobi mjanja bwana.
Haya kaka, mimi sina la kusema yaani. Ah.
Halima mpenzi wangu,
Niambie mpenzi wangu Kijiko.
mimi niseme tu kama Kijiko Mtembezi matelefoni, mtu wa fashion, handsome boy wa Bunjuei.
Wewe tena. Ah. Ha.
Leo nimekuja kwa ajili moja tu. Nataka kujua mpenzi wangu, je, uko serious kweli na mahusiano yetu?
He, nipo serious kwa nini sio na mahusiano na serious na mahusiano yetu wakati mimi nakupenda na wewe unanipenda?
Sawa, ila kuna kitu kimoja tumekuwa tunakiongea mara kwa mara kila siku, kila nikikwambia mwenzangu umekuwa hauko tayari kwa hili.
Kitu gani?
Mimi nahitaji kujua, je, uko tayari kweli kuolewa na mimi?
Mimi nipo tayari kuolewa na wewe, lakini nina matatizo kidogo ya kifamilia. Ndio maana unaniona kama vile napiga chenga.
Sawa, sijakataa hayo matatizo yako, ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nahitaji kujua, ikiwezekana hata kesho niweze kuleta barua na kuleta posa.
Ah, wewe tena.
Mimi niko tayari kwa lolote kwa sasa hivi.
Wewe.
Ukiangalia mpaka sasa hivi ofisini pale kila siku ananisumbua, ndugu yetu, unaoa lini, unaoa lini? Unajua kwenye taasisi yetu wanasubiri leo kesho nitangaze swala la ndoa, wako tayari kunichangia. Ninachoshangaa mimi mpenzi wangu, kati yangu mimi na wewe na watu wengine, yaani mara nyingi mwanamke ndio anafosi ndoa kwa mwanaume, lakini mimi ndo nafosi ndoa kwako. Nakupa mwezi huu, nataka jibu la kueleweka.
Mmoja.
Sijui umenielewa?
Basi sawa, mimi nikimaliza matatizo yangu kila kitu kitaenda sawa mpenzi wangu, sijali kabisa.
Maana usije ukaniharibia uvulana wangu.
Wewe tena.
Bibi jamani, yani kila nikikaa mara tatu leo tunaonana. Hivi unashindwa hata kunitajia jina lako halisi ni nani?
Kwani wewe mzee una shida gani? Nishakwambia kwamba na mchumba wangu mimi siwezi kuwa na wewe. Kwani wewe ujana wako umekula na nani mpaka uzee uje kumalizia na mimi? Una shida gani wewe mzee? Nishakukatalia, sikutaki, sikutaki.
Swali zuri sana. Nikisema ujana wangu nilikula na mama yako, uzee nataka kula na wewe, nitakuwa nimekutukana. Unakosa kuniambia maneno ya adabu. Hujawahi kutongozwa. Ina maana mimi ndo wa kwanza kukutongoza. Alafu sasa mimi nakutongoza kwenye mambo ya maana. Mie mwenzako tajiri na uwezo na miliki ardhi, gorofa yangu hiyo. Pale juu pana slabu, naenda kupiga gorofa 3, 4, 5. Ya pili na kuweka wewe, ya tatu naweka familia yako. Hapa hapa kutoshi, hapa kuweka mambo ya kucheza cheza muziki na nini. Unashindwa kula maisha bwana wewe. Acha ushamba. Wenzako wote wadangaji wa mjini wanakuwa na sisi wazee kwa sababu ndo tunajua kutoa mtee.
Sitaki maokoto yako, sitaki chochote kutoka kwako. Nishakwambia sikutaki na sikutaki na sikutaki na mchumba wangu, naomba uachane na mimi. Achana na mimi.
Utanitaka tu. Huo ni mwanzo tu, lakini baadaye utatulia, utajua uhandsome wangu uko wapi. Yaani inavyokuwa hata sinema za Kihindi, demu akimkata seringe na mbembeleza na nini, utakubali tu. Uwezo wa kifedha nao na uzuri Mungu kakujalia, na hayo mavazi uliovaa hayo, kama mtungi wa gesi unatembea, kuna mitungi fulani hivi ya kampuni fulani ni miekundu. Utanielewa tu one day, yes. Sisi ndo wale matajiri wenyewe boni hia hia. Shida mnashobokea sana vijana wa mapiano, si wazee mnatuona namna gani? Sisi ndo tunajua kutunza. Utanielewa tu. Sijawahi kumpenda dem nikamkosa katika maisha yangu. Kiumbe kile.
Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje? Minatamani sana kuishi na baba